Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Ndugu washiriki wa kongamano na ndugu waumini, fursa kama hizi za kuhamasisha na kukumbushana wajibu wetu wa kuilinda na kuidumisha neema ya amani aliyotujalia Mwenyezi Mungu zina umuhimu mkubwa, kwani ni namna mojawapo ya kumshukuru Mola wetu na kumtukuza. Hakika amani ni neema kubwa na ina umuhimu wa kipekee katika ustawi na maendeleo ya wanadamu, na hivyo ni wajibu wetu kukumbushana kuitunza, hasa wakati huu ambapo nchi yetu inakabiliwa na uchaguzi mkuu ambao matayarisho yake yanaendelea. Hakika mustakabali wa taifa letu unategemea sana namna ambavyo kila mmoja wetu atazingatia umuhimu wa kuilinda na kuidumisha amani tuliyokuwa nayo. Viongozi wa dini wana wajibu wa kuwahimiza waumini na wafuasi wao umuhimu wa kuendelea kuwa na umoja na mshikamano na kujiepusha na mambo yote yanayoweza kusababisha uvunjifu wa amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Hivyo, natumia fursa hii kukushukuruni na kukupongezeni Umoja wa Wanawake wa Kikristo na Maendeleo Zanzibar kwa kuliandaa kongamano hili. Ni matumaini yangu kuwa litaimarisha imani za washiriki wa kongamano na kuwa mstari wa mbele katika kusimamia amani katika nchi yetu.
Wanawake wa Kikristo na Maendeleo, mnacho. Tunakuahidi kukuombea wewe na familia yako na viongozi wetu wazuri na taifa letu kwa ujumla, ili amani tuliyo nayo isitetereke. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba utufikishie salamu zetu za upendo kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wanawake wa Kikristo na Maendeleo Zanzibar tunampenda.
Juu yako, juu ya kazi nzuri unazozifanya, juu ya moyo wako kwa Wazanzibari na makusudio yako makubwa katika kuifanyia mema Zanzibar.
Tunapoanza mwendo huu wa kampeni, Baba, tunakabidhi kipindi chote mikononi mwako. Tunaomba amani wakati wa kampeni, tunaomba amani wakati wa uchaguzi, tunaomba amani hata wakati wa matokeo baada ya upigaji wa kura. Watie nguvu watoto wako, kila mmoja kwa mwezeshe kwa nafasi yake. Ibariki Tanzania, tuendelee kuwa taifa la amani, na kipindi hiki amani yetu isitetereke.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.